Mengi kwa sababu muda ni mfupi, na nilivyoambiwa leo mmejiandaa nikaogopa kuahirisha, nikasema mtasikitika sana. Kwa hiyo nikasema nije, lakini nafurahi kwamba mmefikia hatua hii, kwa sababu wakati tukiwapa ile mashine ya kukamulia alizeti hatukuwa tunajua mngepiga hatua kiasi hiki. Kwa hiyo ninawapongeza sana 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 sana. Na huu ni mfano mzuri kwamba hata sisi tukipeleka taarifa kwa wadau wetu kwamba kikundi cha Ubembe tulichokipa mashine kinacho tayari kiwanda kidogo tayari wameshaanza kazi, basi hata tukipeleka changamoto zingine maanake tutasikilizwa. Kwa hiyo ninawapongeza sana sana. Lakini nimesoma humu changamoto mnazozipitia, nimezielewa kwamba chumba ni kidogo na mambo kama hayo. Nataja hiyo ili mjue kwamba nimesoma, msije mkasema hajasoma. Nimeisoma na nimeelewa na tutazifanyia kazi hizi changamoto mbalimbali zilizotajwa humo. Sasa kwa siku ya leo, kwa sababu ratiba tumeanza tangu asubuhi, ningekuwa nimetembea vizuri hapa pengine mambo yangekuwa tofauti, lakini nitakuja siku nyingine ili mambo yakae sawa. Ila kwa leo ninawapongeza sana sana na pia kuwashukuru kwa sababu hiyo mashine ningewapa hapo, mnauliza sasa, alikuwa nayo nani? Alikuwa nayo huyu anapita huku, huyu anapita huku, kumbe imeshauzwa. Lakini sasa niko tayari kwenda kutazama hiyo mashine, kufungua. Na mimi kwa kweli haya mafuta mnayotengeneza hapo nitaanza kuwashawishi wana Mbeya, jamani, kuna kiwanda kule Iganzo aje. Ili wote tu tunanunua mafuta hapa na mama ntilie walio jirani hapa na wapi wasipate mafuta mbali. Jamani, kina mama tupendane na tuinuane, si ndio jamani eh? Na tukiendelea kujifunza kwa hawa wanawake wenzetu, na sisi wengine tunafanya shughuli zingine, kwa sababu mbunge wenu sio kwamba tu analeta mashine za alizeti, analeta vyerehani, anasaidia kina mama kupata mikopo, wengine anawawezesha mitaji bure kabisa. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, wale wengine wanaofanya shughuli zingine tunaendelea kupata taarifa zao tukishirikiana na madiwani, na sisi tutajitahidi ili muendelee kufanya shughuli zenu vizuri. Baada ya kusema hayo, naomba mniruhusu sasa nikafungue hicho kiwanda, alafu mtaniruhusu mimi niondoke. Asanteni sana wana Mbeya, niwaombe sana tarehe 23 mwezi wa 8 tusisahau kuhesabiwa. Sawa jamani eh? Wote tumeshasikia habari za sensa. Tukahesabiwe ili sisi Wanaiganzo tujulikane tuko wangapi, ili maendeleo yanayoletwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan yatufikie na sisi Wanaiganzo.